Kuna project ya Ibra, kuna project ya Country Boy, kuna project ya Angela, kuna project ya huyu. Ye mwenyewe project zake ziende mjini azipushi, anachanganyikiwa. Na unavyomchukua Angela unampeleka mjini ni investment hiyo. Unawekeza hela. Unapomchukua Ibra kwenda mjini unawekeza hela. Kwa kuna wakati anachanganyikiwa. Ndio maana unaona wasanii wake wanastaki.
Okay.
Simamisha shughuli zake, anakuja kutusikiliza. Lakini kuna wasanii wakiwa na press, kuna media haziendi. Why? Ni kwa sababu wakiombwa interview hawafanyi, wanakuwa na malingo. Kwa ni vitu kama hivyo.
Okay, hicho ni kitu ambacho umekiongea cha msingi sana. Kuna baadhi ya wasanii kweli wanalinga na sisi huwa tunawavimbia muda fulani hivi kwa sababu si unajua malipo ni hapa hapa.
Kabisa. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Watu wa media na wasanii ni watu ambao tunategemeana. Kwa hiyo ni bora kumwambia tu mtu wa media kwamba bana, leo ratiba zangu zimebana, hebu nitafute labda siku fulani nitakuwa niko free. Basi mtu anakutafuta, mnafanya jambo kuliko kumlingia mtu wa media. Lakini pia hawajui tu, unapomlingia mtu wa media, huyu ndo anasababisha watu mtaani wanaendelea kukuona, wanaendelea kukufanya wewe uendelee kuwa katika macho yao, wanaendelea kupata updates zako. Kwa hiyo unapojifungia kusema kwamba mimi sifanyi interview, sifanyi chochote, unakuwa adimu kwenye macho ya jamii ambayo inakuzunguka, wanashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea wasanii wengi sana tunayumba na tunapotea kwenye industry.
Okay, Mr. Pimbi, wewe ni mchambuzi mzuri sana wa mziki wa Bongo Flava, ni mchambuzi mzuri sana wa mziki wote duniani. Lakini ndani ya Konde Gang kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Watanzania wameshindwa kukielewa fulani hivi. Hata kama sio Watanzania basi baadhi ya watu wanajiuliza mara mbili mbili, kuna nini pale
Konde Gang.
Konde Gang?
Nadhani mimi Hamo huwa nasema siku zote, moja ya wasanii ambao mimi nawakubali na nawa appreciate, wana talent kubwa sana, lakini ni hard worker, ni wapambanaji. Wasanii wengi sana wametoka WCB wameshindwa kusurvive. Na sio wasanii tu, hata watu baki. Kuna kina Kifesi, kina Qboy Msafi. Naona Qboy Msafi anapambana, lakini Kifesi namuona amepotea. Ni watu wengi sana wametoka WCB wameshindwa kusurvive. So Hamo kuendelea kusurvive, mimi namuunga sana mkono na ni moja ya wasanii ambao nawakubali sana. Lakini shida nahisi iko sehemu moja kwake. Nahisi ni mtu ambaye anashindwa kuishi na watu vizuri. Ni mtu ambaye inawezekana ana mfumo wa kibabe, mfumo wa kibepari. Ama kama sio mfumo wa kibabe au mfumo wa kibepari, basi inawezekana mkono wake ni wabilika. Tafsiri ni kwamba hawapi posho watu wanaomzunguka ipasavyo. Kama unavyomuona Diamond Platnumz. Diamond ni mtu ambaye hakubali kupoteza watu wanaomzunguka, sababu wale ni watu ambao wanampambania, wanapambana kwa ajili yake. You understand? Kwa hiyo Hamo arekebishe vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba naona ameyabaka majukumu. Amebaka majukumu. Majukumu ameyabaka ni kwamba yamefungua lebo ya Konde Gang kwa muda mfupi. Na kwa muda mfupi akataka kukompiti na Diamond Platnumz, ambaye yeye Diamond Platnumz kutoka kumsaini msanii mmoja mpaka msanii mwingine ilimchukua takriban miaka mitatu minne. Lakini Hamo kasaini ndani ya mwaka mmoja wasanii watano sio wanne,
Na wengine watambuliki.
na wengine watambuliki. So inakuia ugumu kuwapeleka wote mjini kwa wakati mmoja. Wakati huo huo na wewe mwenyewe unataka ujipeleke mjini. Kwa end of the day unajikuta wasanii wanafeli. So Diamond kwake aliwapa interview wasanii wake. Alivyomsaini Hamo kwa mara ya kwanza, ilimchukua karibu miaka mitatu kuja kumsaini Rayvanny. Ilimchukua miaka karibu mitatu minne kuja kumsaini Mbosso. Ilimchukua miaka mitatu tena kuja kumsaini Zuchu, ambaye alikaa pale WCB almost miaka mitatu minne, yuko bench hajasainiwa. Lavalava kakaa pale miaka mitatu takriban minne mpaka anakuja kusainiwa WCB, anapewa mkataba. Miaka mitatu kakaa pale anasugua tu. Kwa hiyo ni alitaka kwanza hawa wakina Mbosso, wakina Zuchu, wakina Rayvanny na yeye mwenyewe Hamo waende mjini vizuri kwanza, awekeze mizizi ya kutosha. Umeelewa? Unahakikisha kwamba Rayvanny ameenda mjini, okay, namleta Zuchu. Unahakikisha Zuchu kaenda mjini hata nisipowekeza nguvu za kutosha. Unakuwa ubabaiki. Mfano mzuri nakutolea. Unamwona Diamond sasa hivi kaekeza nguvu kubwa sana kwa Zuchu.
Mpaka wengine wanaanza kufikiria, mbona hawekezi sana nguvu kwa Mbosso? Wameshaenda. Mbona hawekezi nguvu sana kwa Rayvanny? Rayvanny ameshaenda. Unamwona anatua, anazunguka tu na Maluma huko, mara yuko Dubai, mara yuko Ufaransa. Sasa ndio maana anawekeza nguvu kwa nani? Kwa Zuchu, kwa sababu hao wengine wameshaondoka. Sasa Harmonize alibaka majukumu, yani alitaka kwa muda mfupi atake kudhibitisha umma kwamba naye anaweza kafanya vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz. Kumbe Diamond Platnumz ilimchukua miaka karibu 10 kufanya vile vitu. Kwa hiyo ilibidi kwangu mimi ushauri wangu kwake, ilimbidi atulie kwanza. Ajipe muda wa kutosha. Yeye mwenyewe aoteshe mizizi ya kutosha. Kwa sababu bado hajafika katika level ambazo alizokuwepo Diamond Platnumz. Hajafika level ambazo amefika Rayvanny. I'm telling you. Harmonize ni mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuzungumziwa na vitu kama hivyo. Lakini ukizungumzia ukubwa wa mauzo, ukubwa wa kufanya show kubwa, Rayvanny anafanya show kubwa kuliko Harmonize. Rayvanny ana mauzo makubwa kuliko Harmonize. Albamu yake Rayvanny Sound from Africa imeuza kuliko albamu ya Harmonize. Huo ndo ukubwa tunaozungumzia. Anafanya show kubwa, anazungukwa na Maruma, ndo ukubwa tunaozungumzia. Amechukua tuzo ya BET Awards ambayo hata Diamond Platnumz hajaichukua. Ndo ukubwa wa msanii. Ukubwa wa msanii sio kutrend mitandaoni au kuzungumziwa sana. Ukubwa wa msanii ni numbers, mauzo, views. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwake ni huo, atulize akili, apunguze wasanii, abaki hata na wasanii wawili au ikiwezekana abaki na Ibra tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize mara nyingi sana amekuwa akitumia nguvu nyingi sana kujipeleka yeye mjini kuliko wasanii wake. Kwa nini?
Sio nguvu kubwa sana kujipeleka yeye kuliko wasanii wake. Shida ni moja tu, anachanganyikiwa. Yaani anachanganyikiwa. Kuna wakati anafikiria muda huo huo ampeleke Ibra, muda huo huo ampeleke Chidi, muda huo ampeleke Angela, muda huo ampeleke Chili, na wote hao bado hajawapeleka mjini. Sio kwamba ana umaarufu kama unaweza ukakompea labda umaarufu wa Zuchu ambaye bado Diamond anamchukulia Zuchu bado hajaenda mjini. Yaani ukubwa wote unamuona Zuchu, Diamond anamuona kabisa kwamba huyu bado hajaotesha mizizi. Kwa hiyo anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa wakati huo kuna project ya Ibra, kuna project ya Country Boy, kuna project ya Angela, kuna project ya huyu. Ye mwenyewe project zake ziende mjini azipushi, anachanganyikiwa. Na unavyomchukua Angela unampeleka mjini ni investment hiyo. Unawekeza hela. Unapomchukua Ibra kwenda mjini unawekeza hela. Kwa hiyo kuna wakati anachanganyikiwa. Ndio maana unaona wasanii wake wanastaki.
Okay.